Kwa nini wanawake walio wengi hawapendani? Msimulizi wako ni mimi Alphonse Kusaga, karibu. Nimefuatilia kwa karibu sana magrupu yaliyo na wanawake wengi, wengi wenu hampendani. Mwenzako kaomba mshono au ushauri wa jambo fulani, unaanza kumjadili sura yake au umbo lake, tena katika hali ya kumvunja moyo. Kama ni unadhani ni mzuri kama uonavyo, kwa kumponda sio kwamba huo uzuri wake ndio utahamia kwako. Isitoshe hao unaowaponda kuwaona wabaya ndio wanaongoza kwa kupata ndoa nzuri zilizotulia kuliko wewe uliyejiona ni mzuri. Hebu jaribu kunionyesha kahaba mwenye sura mbaya au umbo baya, yupo kweli? Kama unadhani uzuri ndio mafanikio ya ndoa ya maisha, basi unajichanganya sana dada. Na hii imekuwa tabia mbaya sana kwa wanawake, hata sehemu za kupata huduma za kawaida za kimaisha. Majibu mnayopeana wanawake kwa wanawake yanavunja moyo sana, si kama mtupavyo wanaume. Anyway, jaribuni kupunguza wivu. Kama huna huna tu, hutakipata unachokitafuta kwa kumponda mwanamke mwenzako. Wengine machungu ya magumu ya kutolewa au kutopata ndoa au uchumi umeyumba, mnataka kuyahamishia kwa wanawake wenzenu. Maisha hayako hivyo, mnapaswa kubadilika. Hapa niulize, vipi niendelee kuzungusha dishi au chaneli zimeshaanza kupatikana? Nilikuwa nausikia msemo mmoja kwamba kikwazo kikubwa katika kuempower women ni wanawake wenyewe. Wanawake ndio kikwazo kikubwa katika harakati za kumuinua mwanamke mwenzake. Utakuta mwanamke amefungua duka, lakini mwanamke kwenda kununua duka la mwanamke mwenzake ndio inakuwa kazi. Ebo. Hivi majuzi kuna mama mmoja alikuwa anagombea ubunge. Tukategemea kwa kuwa wapiga kura wengi ni wanawake katika jimbo hilo, huyo mama atafanikiwa kwa kuwa alikuwa na sera nzuri za kuendeleza wanawake wenzake. Lakini kilichompata mama huyo ni aibu hata kuelezea, akaanguka vibaya, akawa wa mwisho kati ya watu sita. Hivi ni kitu gani kinachowafanya wanawake mshindwe kupatana nyie kwa nyie? Utamsikia dada anasema, yani mimi ni bora niwe na kampani ya wanaume kuliko wanawake wenzangu. Kumbe mnajua hamuwezi kuiva chungu kimoja, mnakwama wapi? Ni jambo la kawaida kusikia msemo unaosema wanawake hawapendani, na upo hata msemo mwingine unaosema adui wa mwanamke ni mwanamke mwenzake. Kwani kweli wanawake hawapendani? Ni kwa sababu gani hawapendani? Mbona haisemwi kwa wanaume hawapendani? Yaani kama wanawake ingekuta mnapendana, tungekuwa na viongozi kuanzia upande wa balozi wa nyumba kumi mpaka rais. Hambebani nyie kwa nyie wanawake. Uko tayari kupigia makofi shida za mwanamke mwenzako? Sasa sijui kuna siri gani hapa eti. Wanawake mnafeli wapi nyie viumbe? Mwanamke anaachwa na mpenzi wake, yaani uhusiano wake na mpenzi wake unavunjika, au tuseme wanaachana, au ndoa inavunjika, na kila mmoja anakula 50 zake. Mara nyingine hawajaachana, ila mwanamke anagundua kuwa mpenzi wake anamsaliti. Cha kushangaza, mwanamke huyu baada ya kufikiri yote anachukua uamuzi wa kwenda kupigana na mwanamke mwenzake, ama kwa maneno tu ama kwa ngumi. Aliyemkosea ni mwanamke mwenzie au mwanaume wake. Watagombana hao. Kidume wao anapata bichwa tu kuwa yeye ni bonge la bwana, hata kama ni boya tu. Wanawake watachukiana, wanyimane fursa za maendeleo, kisa mwanaume anayewashushia heshima yao. Hawajui hilo kabisa. Ndio maana nyakati nyingine nasemaga wanawake wengi hawajui thamani yao. Mnachapana vichwa, ngumi na mateke kwa sababu ya mwanaume anayewadhalilisha kwa kumgombania. Ni akili hizo dada kweli? Bora mngekuwa mnaunganisha nguvu zenu nyie kwa nyie na kulisulubu hilo liji mwanaume bovu. Sasa mnapigana nyie kwa kosa la mwanaume ili iweje? Mnafeli. Pendaneni kama wanaume. Mwanaume akiwachanganya msipigane vita vya wenyewe kwa wenyewe. Mwacheni huyo boya, endeleeni na maisha yenu.
Msijidhalilishe bwana, mna thamani sana nyie, hamjui tu. Kitabu cha Yohana huko kuna mstari unasema, ninawaachia amri mpya, pendaneni ninyi kwa ninyi kama mimi nilivyowapenda, na ninyi mpendane vivyo hivyo. Kama mkipendana hivyo, watu wote watafahamu ya kuwa ninyi ni wanafunzi wangu. Wanawake, mstari huu basi wabadilishe nyie wenyewe jamani. Hakunaga mtu anayejifunza kwa makosa yake. Siku zote mtu anapaswa kujifunza makosa ya mtu mwingine. Kujifunza kwa makosa yako ni too late. Sasa wanawake tunawajua nyie ni watu wa huruma sana. Nyie ndiyo kiungo cha familia, na mna mpaka siku yenu ya kusherekea na kujiita majina ya wanawake kwamba nyinyi ni mashujaa. Mbona sasa hamhurumiani nyie kwa nyie? Wanawake wanasema eti ni afadhali kukutana na mwanaume akuhudumie katika tatizo fulani, lakini sio mwanamke mwenzio. Sasa kwa nini mnakuwa hivyo? Mbona sisi wanaume hatupo namna hiyo? Usiniulize nimejuaje haya, ama kwa nini nimeuliza, ama hawapendani katika mlengo gani. Kila sehemu ya maisha tu wao hawapendani, wako hivyo. Mifano iko mingi sana na haihitaji degree ya sociology kuelewa hili. Umewahi kuishi ama unaishi nyumba ya kupanga, hasa zenye familia zaidi ya 3, 4, 5, zenye wanawake hasa wenye watoto wadogo? E bwana e, watoto wa nyumba moja majuzi walikuwa wanacheza, mmoja ni mgomvi sana, akampiga mwenzake. Mzazi wa mtoto aliyepigwa akamwambia mtoto wake, na wewe mrudishie. Mtoto kweli kamrudishia. Mtoto mgomvi akaanza kulia, mama yake akatoka ndani. Wacha wamama waanze kurushiana matusi. Wataanza, nini wewe? Umeachika kwa mume wa kwanza, umebahatika kuolewa tena, na hapo lazima uachike tena, mshenzi wewe. Mshenzi mwenyewe. Kila siku kula maandazi usiku, wali mpaka Jumapili ndio unapika. Ebo, kama mimi sina hela, mwanao asingekuwa anakuja kuombaomba kila siku kwangu, malaya wewe. Hapo waume zao wakirudi usiku tuli, hawaelewi kinachoendelea bwana. Hao ndio wanawake. Kuna binti jirani alikuwa anaolewa. Sasa mmoja wa shoga yake alikuwa mpambe wake. Baada ya harusi akawa kwenye msafara kumsindikiza bi harusi bwana, kwenye makazi yake mapya, yani home kule kwa mumewe. Basi aliporudi si akabana na wenzake ambao hawakubahatika kwenda kumsindikiza, maana gari lilikuwa dogo. Wanamuuliza, shosti, tuambie vipi kwa mume wake pazuri? Ni nyumba yake ama amepanga? Nyumba nzuri kama ipi hapa mtaani? Wanawake mnafuatilia fuatilia haya mambo, yatawasaidia nini? Mnatengeneza chuki za nyie kwa nyie zisizo za maana. Hebu badilikeni. Ushawahi kukaa sehemu ya wanawake dheni akapita mwanamke mwingine, hasa binti kigori ambaye hajaolewa bado, akiwa amependeza, kavaa dera linang'aa, mtandio mzuri, mkoba mwekundu, skuna mguuni pale? Badala sisi wanaume ndio tugeuke kuangalia neema za Allah, wanawake nao hugeuka kama sisi. Tofauti ni kuwa wao huangalia kawazidi wapi, then wamemzidi wapi. Utasikia huo mkoba hata hajamechisha na rangi ya viatu, hilo dera kaliharibu, kalipindapinda kiunoni, halafu siku hizi Salha amejichubua usoni, muone alivyojiharibu. Sasa nyie yanawahusu nini hayo? Nimesema tu haya machache. Wanawake tujaribu kuwapa darasa kidogo. Lengo ni ninyi kwa ninyi mpendane na mbadilike, mhurumiane ninyi kwa ninyi, kwa sababu tunategemea mambo mengi sana kutoka kwenu. Oneni uthamani wenu. Mkiona uthamani wenu ninyi kwa ninyi, na sisi wanaume tutaendelea kuwapenda zaidi. Msimulizi wako ni mimi Alphonse Kusaga. Mpaka wakati mwingine, kwa heri kwa sasa.